Mimi ambaye ninaishi pamoja na mwenzangu nasahau miaka na miezi na kwaka ni wa mama.
Even I who live with her, I don't know years and
Hata wakati wa misambo, hata wa misambo kule ku UNHCR wenyewe walikuwa wanajua miaka ya watoto ilikuwa ni wa mama.
even those who knew the years of kids were moms.
Baba wakimuuliza mtoto wako uko na miaka ngapi, uliza madamu. Kabisa tunashukuru Mungu.
And we thank the Lord
Miaka mbili hii ambayo tuko tunaishi pamoja na madame yangu,
for the 2 years that I'm living with my wife.
na katika miaka hiyo mbili na nusu,
In this 2 years and a half,
hiyo miaka mbili Mungu ameweza kutubariki
the Lord blessed us.
akaweza kutupatia mtoto.
He gave us a child.
Wa kwanza ni Abigail
The first is Abigail.
ambaye aliweza kuzaliwa tarehe 5 ya mwezi wa tarehe 11 mwezi wa 5,
She was born in November. She was born May 11.
na baadaye kwa msaada wa Mungu,
And by the grace of God,
Mungu akaweza tena kutupatia mtoto Ariel,
and God gave us again Ariel.
na yeye tuliweza kumpata ilikuwa ni tarehe 11, tarehe 5
We have her the 5th
ya mwezi wa 11.
of November.
Huyu ni mwezi wa 5,
She's
mwezi wa 5 Mei, mwezi wa 5 tarehe 11.
May, November.
Huyu ambaye kivuruga samani, huyu kivuruga tarehe mwezi wa 5 tarehe 11,
Abigail is May, November.
na alizaliwa usiku,
And she was born night.
ilikuwa ni 23h ama 11h
It was 11:35.
na 35. Na huyo Ariel Mungu akatupatia naye aliweza kuzaliwa mwezi wa 11 tarehe 5, na tena ilikuwa
And Ariel, November, she was born November 5th
ni saa 5 za asubuhi.
at 11 of the morning.
Na ndio maana aliweza kumwiga mkubwa yake
And that's why she's following her sister.
11 11.
11 and 11.
Saa ukiangalia 23h ama Mkiswahili wanasema ni 11 za usiku, huyu ni 11 AM
If you look, 11 p.m., 11 a.m.
na ana herufi 7,
She has seven
na huyu ndugu yake naye ana herufi 7.
letters. She got 7 letters as well.
Huyu jina lake Abigail Grace
And she's Abigail Grace.
na huyu jina lake Ariel Bethany.
And she's the second is Ariel Bethel.
Na baadaye ile jina ya kwanza AB ni ambaye alishika kwa mkubwa yake
And the AB is the one she got from her sister.
Abi Ariel Beth.
Abi and R Abigail.
Mungu atubariki sana.
The Lord bless us.
Kwa hiyo mengine dada ataendelea kuweza kumshukuru Mungu.
And the rest, God, the sister will keep
Ndio machache ambayo nilipenda kuweza kumshukuru Mungu, na yeye alipenda kuweza kumshukuru Mungu na kuweza kumwimbia Mungu.
thanking God. She gonna thank God as well.
Karibu sana.
And sing for God.
Shalom.
Welcome.
Shalom.
Na mimi pia nipenda kumshukuru Mungu.
And I wanted to thank God as well.
Ni miaka 2 katika ndoa na watoto wawili.
And I have 2 years in the marriage and 2 kids.
Kuna wengi wanapata bahati ya kuolewa na wanakosa bahati ya kuzala.
Some get chance to be married, but get child is something else.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwa kunifungua uzazi.
But I thank God to give me children.
Haikuwa rahisi kwa huyu mtoto kwa sababu alikuwa alishapitizia miezi ya kuzaliwa.
It was not easy to this child because she passed the due date.
Alikuwa ni wa kuzaliwa mwezi wa 10.
She should born November, October.
Kwa hospitali sasa waliona miezi naenda,
And that's when they saw that the due date it passed.
ilibidi wanipatie rendezvous ya kwenda kuniongezea machungu.
And so they gave me an appointment to give delay.
Nilikuwa naoga kwa sababu wamoja walikuwa wasema ukienda ongezewa machungu ni sharti upite ku cesarean,
I was so afraid because I knew that maybe I could pass through cesarean.
lakini kwangu haikuwa hivyo.
But to me, it was not the case.
Mungu amenisaidia, nimejifungua vizuri.
They helped me, and so I gave a child normal.
Wamoja wanakuwa naenda jifungua na hawatarudia.
And some go there and don't come back.
Lakini namshukuru Mungu nimerudi na mtoto wangu akiwa salama.
And so I bless the Lord because I came with the child.
Sifa na shukrani zimrudie yeye.
The name of the Lord be praised.
Amen.
Nita kumshukuru Mungu katika nyimbo.
And so I gotta praise him in the song.
Nitakaribisha group de jeunes
And so I gonna welcome young people to help me sing.
wanisaidie kuimba nyimbo hii. Karibu.
Welcome.
Hear the messages by tape in homes which are filled, no doubt, and the homes and
Ataweza kumshukuru Mungu kupitia wimbo ambaye ameweza kuimba.
So she gonna praise the Lord in the psalms, in her songs.
places of many unbelievers that will differ. But Father, I pray for each one that before they say any blasphemous word, that they might first sit down and search the Scriptures by what's been said, and then say to you that they truly are sincere and want to know whether this is truth or not. And I pray for them, Father.
Kuonea haya neno la Mungu inashangaza, muamini anaonea haya ujumbe wa wakati wetu, utaki watu wajui kwamba umuamini. Kuonea haya neno la Mungu inashangaza, muamini anaonea haya ujumbe wa wakati wetu, utaki watu wajui kwamba umuamini. Oh, mimi sitaonea, mimi sionei, mimi sitaonea, nitasikiliza, nitasikiliza, oh, nitasikiliza, nitamuliza play mpaka Yesu aje. Mimi sitaonea, mimi sionei, mimi sitaonea, nitaamini neno mpaka Yesu aje. Nitasikiliza, nitasikiliza, nitasikiliza,
Ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitabonyeza play mpaka Yesu aje. Mimi sitaonea ujumbe haya, mimi sionei ujumbe haya, mimi sitaonea ujumbe haya, nitaamini neno mpaka Yesu aje. Nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitabonyeza play mpaka Yesu aje. Danieli wakati wa kufa kwake alisikia sauti ikimutetea, ni kwa sababu alimutetea Yesu wakati alipokuwa hai duniani. Danieli wakati wa kufa kwake alisikia sauti ikimutetea, ni kwa sababu alimutetea Yesu wakati alipokuwa hai duniani. Oh, mimi sitaonea ujumbe haya, mimi sionei ujumbe haya, sitaonea ujumbe haya, nitaamini neno mpaka Yesu aje. Nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitabonyeza play mpaka Yesu aje. Sitaonea ujumbe haya, mimi sionei ujumbe haya, sitaonea ujumbe haya, nitaamini neno mpaka Yesu aje. Nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitasikiliza sauti ya Mungu, nitabonyeza play mpaka Yesu aje. Oh, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sitaki kuwa kama Yuda, moyo wangu, nataka kuwa kama Yesu, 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 moyo wangu.
Shalom. Na sie wadada tutakuwa kumshukuru Mungu kwa nyimbo, itakuwa nyimbo ya adoration. Ni Opromoname. So Mungu awabariki.